Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Kuwaasa sana ndugu zangu wachezaji na mashabiki mliohudhuria katika uwanja huu kwamba mechi ni urafiki, michezo ni undugu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anawatakia mechi iwe yenye furaha, amani, upendo na mshikamano. Hizo ndio mila zetu sisi wa Kitanzania. Kwa hiyo niombe sana katika mechi ambayo mnakuwa mnacheza, mcheze kirafiki ili muweze kumaliza mchezo vizuri. Lakini ndugu zetu washabiki, tuwatakie muwe na utulivu na ushangiliaji mwema.
Shule yetu ilianza 2016 na mpaka sasa nadhani tumeshatoa darasa la saba kwa mwaka wa kwanza mwaka jana. Na sasa hivi tuna wanafunzi kama 236. Mwaka jana kimkoa nadhani tulikuwa kama nafasi ya pili, kitaifa tulikuwa nafasi kama ya 100 na kitu hivi. Shule yetu inafanya vizuri, tulitoa A 16, B 2. Lakini pia shule yetu inajihusisha na masuala ya michezo. Tulikuwa tuna timu ambayo ilikuwa inaitwa NEM Academy. Mwaka jana ilishiriki Azam Federation, kombe la Azam, na ikatolewa na Gwambina hatua ya 64 bora. Lakini sio hivyo tu, ni wadau pia wa michezo kwa upande wa Mkalama. Tumekuwa tunajihusisha na kuanzisha ligi ya mpira wa miguu. Sasa huu ni mwaka wa 7 mfululizo tunaendesha haya mashindano, na lengo kubwa ni kwamba ni kuwaleta vijana pamoja, lakini pia ni kuunga juhudi za Dr. Samia kwamba vipaji vinaanzia chini. Kwa tunaamini tunapofanya hivyo kwa upande wa sekta ya elimu na upande wa michezo, basi tunaisaidia serikali kupitia wilaya ya Mkalama kuhakikisha inafikia malengo yake. Lakini pia sisi kama wadau wa mpira hatujifungi, tunafungua wigo kwa wadau wengine ambao tunawakaribisha kushirikiana na sisi kuendesha haya mashindano, kama kuongeza zawadi. Kwa mfano mwaka huu sisi tunasema gharama za ligi nzima ni milioni 5, lakini kama kuna mdau yoyote ambaye atawiwa kuguswa kuongeza zawadi ili kuendelea kushirikiana, basi tunafungua milango, wanakaribishwa sana.
Ubao unasoma ni 2-2. Ajitahidi sasa tuweze kuona nani ataondoka na ushindi katika mchezo huu, ambapo dakika zinaenda jojo pia. Bado nao Alizeti, timu ya soka ya Eleven Star, jezi nambari 10 mgongoni Omari. Omari huyu anaangalia, huyu nani mchezaji mzuri, namuona kabisa anaingiza vizuri sana pale, bado mwamuzi anasemaje? Anasema hey, papeta.
Ukitoa kuwa mimi ni msimamizi mkuu wa shule ya Nduguti English Medium, pia ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Mkalama kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tunaona sehemu ya michezo ni sehemu mojawapo ya kutufanya sisi kama vijana kuweza kukutana, kubadilishana mawazo, lakini pia ni sehemu sahihi sisi kuisemea serikali mazuri yote ambayo imeyafanya na inaendelea kuyafanya, miradi yote ambayo inaitekeleza ndani ya wilaya yetu, mkoa wetu na kitaifa. Kwa hiyo ndio maana tunawiwa kwamba sehemu sahihi ya kukutana na vijana tunakutana nao kwenye sehemu ya michezo. Kwa hiyo tunajitahidi kuendesha haya mashindano, kuyaanzisha na kuyaendesha haya mashindano ili kutuleta kwa pamoja sisi vijana mbalimbali, aidha wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wa vyama vingine, kuhakikisha kwanza tunaweka umoja, lakini pia tunatumia hiyo platform kuhakikisha tunaitangaza serikali yetu mazuri yote iliyoweza kuyafanya ikiwa chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu.
Lakini muda wake ndio hivyo. Watakamuliwa mafuta sasa, sijui itakuwaje. Omari mchezaji mzuri pia namuona huyu Omari. Haya, anaangalia piga vizuri sana, bado nao jezi namba 6 yule aliyoingia, anaangalia afanyeje, anaondoa lakini anampa.
Kwa jina naitwa George Richard kutoka timu ya Alizeti Lunda. Huu mchezo naozungumzia ulikuwa ni mgumu. Tumefanya makosa, wametufunga, na wenyewe wamefanya makosa, tumewaadhibu. Kwa mpira kawaida ulikuwa ni mgumu. Ligi hii inatusaidia kuweze kupata vipaji mbalimbali, maana kuna wachezaji wanatoka mbali sana hapa. Yaani kuhusu hii ligi inatujengea experience, tukienda sehemu zingine tuwe na morali wa kucheza vizuri.
Naitwa Amani Simioni. Mimi ni ndo kapteni wa Madad wa timu ya 11 Star. Nimependa sana huu mchezo. Ligi kama ligi inatusaidia kukuza vipaji, kuonyesha mtu uwezo wake aliokuwa nayo. Alafu pia soka ni mpira mzuri sana, nimefurahia ameleta changamoto hapa kijijini. Pia wenye vipaji wapate kujituma zaidi ili mpira wachagulie kwenye timu zingine.
Naitwa Omari Shabani au Bebeto. Mashindano haya yanasaidia kwa sababu vijana wanakuwa wako mitaani wengi sana. Sasa wanapaletewa mashindano kama haya, ina maana tunapata fursa ya vijana kutokukaa kijiweni na kuja kufanya michezo. Kwa hiyo tunafurahia na tunaomba mfadhili aendelee, inapoisha hii ligi basi aanzishe na zingine ili watu waendelee kucheza mpira zaidi.
William Stefano Mgana, mimi ni kocha wa 11 Stars. Mambo ya kuboreshwa, naona wadhamini waongezeke ili tuweze kupata vipaji, tuendelee na sisi yani kuonekana kama makocha vijijini, tuendelee yani kufua vipaji viendelee kuwa vingi yani katika kijiji.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.